Mtu akibadilisha mtazamo na kuelewa kwamba kumbe kuna mambo unahitaji kujifunza kama tu Waisraeli walivyopita jangwani, alafu baadaye ataondolewa, ataweka bidii katika kujifunza. Na ndio maana katika kipindi kilichopita tukasema kwamba tunahangaika sana kwa habari ya mtu mwingine kwamba abadilishwe, lakini hatuangalii kwamba sisi tunahitaji kujifunza kitu fulani. Kwa hiyo ni mtazamo tu. Ukiwa na mtazamo huu, ninaamini kabisa na nina uhakika ukienda kuomba Mungu akusaidie kuwa mvumilivu, akupe maarifa, atafanya, lazima utaona majibu. Lakini ukisema kwamba muondoe huyu asiwe ananiudhi, asiwe, hicho kitu ni changamoto sana, na watu wengi wanasumbuka sana na hicho kitu mpaka wanakata tamaa. Ni kwa sababu tu ya mtazamo. Lile jambo ameliangalia vibaya, lakini akilitazama kwa upande wa pili ataona kumbe kuna faida ambayo anapaswa kuipata.